Habari, kwa majina naitwa Karen Francis Mbati, ni makamu mwenyekiti wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Chuo Life Tanzania, na leo tumeandaa Chuo Women Talk ambao tumeenda kuzungumza shinikizi la rika kwenye mitandao ya kijamii, peer pressure on social media. Tumekutana na mabinti 25 kutoka vyuo mbalimbali za chapters za Chuo Life Tanzania wakizungumzia mambo hasi lakini na chanya, positive impacts and the negative impacts of social media kwenye mitandao ya kijamii. Wakaongea kwamba kuna mambo ya fursa, opportunities ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia networking, connection na watu ambao wamebobea katika masuala mbalimbali kama biashara, wanaharakati, wanasayansi na kadhalika. Lakini pia tumeenda kuzungumzia mambo ambayo yatapelekea mtu kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni negative impacts, kama mdada, kama sababu tuko tunaongea kuhusu wadada, kama wadada kukosa kutambulika au kuonekana kama ni chombo ambacho kinatumika katika kuadvertise mambo ambayo hayana nidhamu, mambo ambayo hayaheshimiki katika jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo siku ya leo tunakujenga mikakati kazi ya namna ya ku create awareness, namna ya kufanya advocacy kwa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii katika in a negative way na kuwafanya watumie mitandao ya kijamii na positive way. Asante.
Hello, my name is Doreen Kibindu. I'm Assistant Public Relation Officer Chuo Life Tanzania. Nimesoma chuo cha diplomasia. What I can say today is I just have a little advice kwamba wasichana tusibague fursa. Tujitokeze katika kila fursa ambayo inakuja mbele yetu katika maisha. Kwa sababu you might think that hiki kitu ni kidogo, it's very tiny, lakini huwezi jua kitakupa hamasa gani, kitakupa mwamsho gani katika kucreate kitu katika maisha yako. So we have to grab each and everything that comes to our life. Utasema kama nikienda katika kitu hiki sidhani kama nitapata kitu ninachokihitaji. No, you never know mtu gani utakayekutana naye kule. You never know ni mambo gani utakayojifunza kule. Kwa hiyo tunatakiwa tukamate kila fursa inayokuja mbele yetu. Asante.
Hi, kwa majina naitwa Jennifer Gay Halembe. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha ardhi nikichukua shahada yangu mwaka wa tatu katika maendeleo ya jamii. Experience yangu tangu nimefika Chuo Life, Chuo Life imeweza kunikutanisha na watu mbalimbali, different peers, watu ambao wameweza kunipa opportunities na nimeweza kujifunza mambo mengi kutoka kwao. Ukiachana na hivyo, Chuo Life imenifanya nizidi kujua thamani yangu na nizidi kujua potential zangu. Leo nimefanikiwa kuweza kumoderate event hii ambayo inahusu mahojiano ya peer pressure katika jamii. Yaani peer pressure inaleta mambo gani katika jamii. And nimeweza kusikia maoni tofauti tofauti. Sisi kama wanafunzi na mabinti wadogo inabidi tutumie mitandao ya kijamii vizuri, kujiendeleza, kukua, kuonesha potentials na talents zetu. Asante.
Okay, jina langu ni Mariam Richard Kilolo, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa tatu kutoka Chuo Kikuu Hubert Kairuki Memorial University. Katika mada ya leo jinsi ambavyo peer pressure na mitandao zinavyokwenda, nimechangia sehemu ambayo kama nimewahi kukutana na changamoto yoyote ambayo iliniforce mimi kujiingiza kwenye kundi fulani ili kufit in my needs. Kitu ambacho nimechangia leo ni kitu ambacho kinakumba sana wadada. Moja ya kitu ambacho ninaweza kuwashauri wadada ambao wanaweza kuepukana na hizi peer pressures, jambo la kwanza ni kujitambua. Unapojitambua wewe unataka kitu fulani, basi ni rahisi kwako kujua ninakwenda kwenye misingi gani na kufuatilia kitu fulani kwa capacity gani na kuepukana na mitandao na kuwa influenced na vitu mbalimbali. Nikiwa na one single goal ambayo najua nakwenda kuifuatilia na nakwenda kuipambania, itanisaidia mimi kuepukana na kujihusisha na makundi mengine yasiyofaa au ambayo hawezi kuniletea manufaa kwenye my goal. Jambo la pili ni kuwa na watu sahihi kwenye mzunguko wako. Kuwa na watu sahihi tunamaanisha mentors ambao wanaweza wakakusaidia wewe kukua katika kile ambacho unakipambania. Hayo ni mawili machache ambayo ninaweza kuwashauri wanafunzi wenzangu na pia jamii kwa ujumla kuweza kuyafuatilia ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kile wanachokihitaji katika maisha yao au wana achieve their goals and their vision in their lives. Thank you.
Majina yangu ni Kamara Kemilembe Richard, ni mwanafunzi wa Chuo cha Kimataifa Kampala, lakini pia ni mhitimu wa ngazi ya degree, lakini hivi punde nitajiunga na masters. Siku ya leo katika taasisi ya Chuo Life, sisi kama mabinti kutoka vyuo tofauti tofauti tumeweza kukusanyika hapa Global TV kwa lengo la kujifunza na kuweza kupata maarifa zaidi shinikizi la mitandao ya kijamii, especially kwa sisi mabinti wa kike.
Siku ya leo ikiwa moja ya wachangia mada, nimeweza kuchangia katika upande wa sisi mabinti kujitambua na kufahamu nafasi zetu katika mitandao ya kijamii. Vile vile tu mind kile tunachokiposti kwa kuzingatia kutofautisha maisha yetu binafsi na maisha yetu ya taaluma au career zetu, kwamba kile tunachokiposti ambacho kikiwa ni career zetu tukiposti ikiwa kinatuongezea faida katika maisha yetu, lakini yale maisha yetu binafsi inabidi tuyaweke kando kidogo. Lakini vile vile ni wakati wangu wa kuwasihi mabinti zangu wengine au vijana wengine ambao wako majumbani ambao hawakuweza kujumuika na sisi katika kipindi cha leo, wazingatie matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii ndipo unapoweza kuongeza maarifa, ndipo unapoweza kupata fursa tofauti tofauti, lakini vile vile usipoitumia vizuri mitandao ya kijamii unaweza ukajikuta unaharibikiwa na kupoteza kile ambacho ulijaribu kukitafuta ingali ukiwa chini.
Kwa majina anaitwa Martha Samuel Machum, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia Center for Relations, nasoma masuala ya International Relations and Economic Diplomacy, naingia mwaka wa tatu. Hivi leo tuko hapa Global TV na ni program nzima ya Chuo Life. Chuo Life tumekutana hapa mabinti kujadili masuala ya shinikizi la linaathiri vipi mabinti. So hoja yangu ilikuwa ni kwamba wengi mabinti tunafahamu sisi mabinti tunaathirika kwa namna kubwa sana na jinsi matumizi ya mitandao ya kijamii jinsi ambavyo imekuwa ikiingilia uhalisia na maisha yetu binafsi. So mimi kama mwanafalsafa, mbali na taaluma yangu katika masuala ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia ya uchumi, nilikuwa na lango la kusema juu ya masuala ya falsafa ya urembo. So jamii inayotuzunguka inatarajia mambo mengi sana pale ambapo tunakuwa tukiishi. Kuna mikazo mbalimbali ambayo jamii inatamani sisi tuendane nayo. So kila mmoja wetu na jamii ambavyo inatazama imekuwa na mtazamo tofauti jinsi urembo, aidha utanashati, aidha maisha binafsi na professional life, yani maisha ya taaluma ambayo mtu anakuwa akisomea. So ni vyema ningependa kuasa mabinti zangu ya kwamba wajitahidi sana kuitumia mitandao ya kijamii vizuri, kwani athari ni nyingi sana. Tunaangalia kuna masuala ya matatizo ya afya ya akili, lakini pia uwiano, philosophy of balance, uwiano wa jamii, yani falsafa ya uwiano wa jamii. Wengi tunapenda sana kujilinganisha na vile tunavyoona katika tasnia nzima ya mitandao ya kijamii. Hivyo basi ni kuishi vizuri na kujaribu kuenenda kwa mipaka na kila ulichonacho, kwani taswira ya uzuri kwa wengi ambavyo wamekuwa wakitathmini na kutoa fafanuzi mbalimbali, sivyo vitu ambavyo sisi ulimwengu wa leo unatafsiri urembo ni nini. So nagusia sana kwenye urembo kwa sababu mabinti sisi we are visually attractive beings. Yani tunaendeshwa sana na hisia. Kile tunachokiona kwa muonekano wa kimwili ndio kinachokiinterest sana. Na ndio wengi hapo tumekamatika sana jinsi tunavyojilinganisha na watu wengine, lakini uhalisia wa maisha yetu binafsi tuishi vipi? Lakini tunaona mtu unajitahidi sana uishi maisha ambayo ufanane na star ambayo unamuona kwenye TV, lakini imekuwa ikituathiri sana. Ukiachilia mbali kuna shinikizo la ushawishi wa ngono na vitu vingi, kujiposti picha mitandaoni. So ushauri ni kwamba tutumie mitandao ya kijamii kwa uzuri zaidi, lakini pia tuweke maisha yetu binafsi low key. Yani hakikisha uposti vitu ambavyo havina ulazimu sana wewe kuposti. Tumia mitandao ya kijamii vizuri, unaweza ukajibrand vizuri na ukafika ngazi ambayo unatamani kufika. Lakini pia tujitahidi kuenenda na wakati ni kuzuri ikiwa ni kwamba unaitumia kwa tija. Tusiwe nyuma sana na kujaribu sana kuenenda jinsi ambavyo mastaa wengi tunavyoona, kwani wao ni wanaishi, ni dunia tu ambayo inasadikika, ni ulimwengu ambao wa kusadikika, uhalisia umeachwa nyuma. So tujitahidi kuonesha kile kwa uhalisia tunachokifanya na kuenenda. Tukifanya hivyo tutakuwa tunalinda afya zetu za akili, lakini pia tunakuwa tunajiepukisha na tamaa ambazo ni zingine zinatunyima ujasiri wa kusimama mbele kwa jamii inayotuzunguka. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.